بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ومناسبة wa kuhitimisha mwaka wetu wa masomo katika maahadi yetu hii, Maahad Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya, huwa utaratibu wetu wa ilmu au wa masomo katika maahadi hii unaanza mwaka wa masomo unaanza Shawwali 10 mpaka kufikia Rajab mosi. Ndio kipindi cha au ndio muhula wa masomo yetu kutoka Shawwal mpaka kufika mwezi wa Rajab. Na hivi sasa tuko katika Jumada al-Akhira, yani mwezi wa mfunguo 9, tukiwa tuko katika 10 la mwisho la mwezi huu, kwa maana leo ni usiku wa tarehe 21, Lailatu al-Ithnain, usiku wa kuamkia Jumatatu. Takriban leo ni tarehe 21 ya mwezi wa Jumada al-Akhira. Kwa hiyo zimebakia siku chache sana. Kama tulivyoanza huko nyuma, huwa tunapofungua maahadi yetu zile siku za mwanzo tunazitumia kwa ajili ya kunasihiana na kupeana miongozo kwa lile ambalo tunaliendea, nalo ni jambo kubwa lenye fadhila nyingi, jambo la ilmu, ilmu ambayo fadhila zake hazijifichi kwetu, fadhila zake ni nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala ameizingatia ilmu kuwa ni fadhila kubwa, wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amekufundisha wewe yale ambayo wewe hukuwa ukiyajua. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na amekufundisha wewe Allah yale ambayo hukuwa ukiyajua. Na ilmu ni fadla, wa kana fadlullahi alayka adhima. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuonyesha kwamba ilmu ni tunu na ni hiba, tunu na ni zawadi Allah subhanahu wa ta'ala humpa mja wake. Katika aliyomwambia Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake, amwambie wala in shi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilayka, tukitaka sisi tutakiondosha kile ambacho tumekuletea wahi kwako.
Sisi tukitaka tutaiondoa ilmu yetu kwako. Wala in ji'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilayka, tukitaka sisi tutakiondosha kile ambacho tumekuletea kwa wahi kwako, na tukiondosha, thumma la tajidu laka bihi alaina wakila, kisha hutapata kwa hilo kwetu sisi mtetezi wa kudhamini, hutapata wakili. Illa rahmatan min rabbik, lakini rahma itokayo kwa Mola wako. Inna fadlahu kana alayka kabira, kwa sababu fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yako ni kubwa sana. Kwa hiyo ilmu ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala, yutihi man yasha, humpa mwanadamu, humpa mtu anayemtaka katika waja wake subhanahu wa ta'ala. Yatosha ilmu kuwa ni fakhri, kwa sababu ndiyo jambo ambalo hurithiwa kwalo mitume, kwa sababu mitume lam yuwarithu dinaran wala dirhama, inma warathu alilma, hawakuwarithisha watu dinari wala dirham. Mitume wamewarithisha watu ilmu. Mitume walichokiacha kwa jamii yao na watu wao, wameacha ilmu, ndio mirathi walioiacha kwa watu wao. Kwa hiyo kama wewe huna ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ya kujua mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilmu ya kuijua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, umekosa ugavi katika mirathi ya mtume, mirathi ya mitume, umeukosa mgao huo. Kwa ufupi ni kwamba umepata hasara. Kwa hiyo ilmu ni mirathi ya mitume na ni kitu chenye fadhila. Sasa mwanadamu anatakiwa ajitambue. Maneno kuhusiana na fadhila za ilmu ni mengi sana, lakini nataka kusema kwamba mwanadamu anatakiwa ajitambue yeye yukoje, asili yake ni ipi. Akijitambua mwanadamu asili yake, ndipo atakapoona nafasi na ukubwa wa jambo la ilmu. Kuna maneno mazuri kabisa ya baadhi ya wanawachuoni, nitapenda niyaseme au niyasome maneno haya, maneno ambayo ameyataja al-Imamu Ibn Abd al-Barr Al-Andalusi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilmi, akiwanukuu baadhi ya maudaba wanawachuoni malenga wa Kiarabu waliotambua nafasi ya ilmu wakaizungumzia ilmu. Tanguliza maneno hayo, kwa hiyo yanakuja kwa shairi, ni mashairi. Lakini pia kuna maneno ambayo nitayasoma kama nafasi au wakati utakuwepo. Nitasoma maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake hiki kinachoitwa Miftahu Dari Saada wa Manshurat Wilayati al-Ilmi wal-Irada, kitabun adhim, kitabu chenye fawaidi nyingi sana. Nitasoma maneno yake katika sehemu mbili tofauti akilizungumzia jambo hili la ilmu. Lakini acha nianze na Ibn al-Qayyim katika moja ya sehemu ya maneno yake, alafu nitarudi kwa Ibn Abd al-Barr, alafu nitarudi tena kwa Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ndani ya kitabu hiki hiki. Katika kitabu hiki Miftahu Dari Saada, juzu ya kwanza, ukurasa wa 217 na kuendelea, Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala alikuwa anazungumzia fadhila za maulama, akitaja hizo fadhila na nafasi walizonazo maulama, Kwa wajihi nyingi tu mpaka akafikia kwenye wajihi wa 55, afwan, wajihi wa 65, njia ya 55, akitaja fadhila za ilmu na maulama. Anasema maneno haya, namnukuu, anasema anna al-insana inma yumayyazu ala ghayrihi min al-hayawanat bifadilati al-ilmi wal-bayan, hakika si vinginevyo mtu hupambanuka juu ya wengine katika hayawani. Mtu hupambanuka akajitofautisha na wengineo katika hayawani, kwa sababu mwanadamu pia ni hayawani. Sasa yeye huwa tofauti na hayawani wengine bifadilati alilmi walbayan, kwa sababu ya fadhila ya ilmu na kutamka. Hivi vitu viwili ndio waweza kujua kwamba huyu ni ng'ombe na huyu ni mtu, ilmu na kuzungumza. Wa illa faghayruhu min ad-dawabi was-sibai aktharu aklan minhu, lakini kama si hivyo, yani wengine katika wanyama wanakula zaidi kuliko yeye. Kama ikiwa sharafu ya mtu mkula, basi ng'ombe ala zaidi kukushinda wewe, ngamia ala zaidi kukushinda wewe. Kwa hiyo wengine katika wanyama ni wingi wa kula zaidi kuliko yeye. Wa aqwa batshan, na wana nguvu zaidi katika kukamata. Kuna wanyama wana nguvu zaidi kuliko wewe. Wa aktharu jima'an wa aulada, na ni wingi zaidi kwa jimai na watoto, mshindi jogoo. Ha? Wa atwalu umra, na wana urefu zaidi kwa umri. Hawa wanyama wengine wana umri wao ni mkubwa zaidi kuliko mwanadamu. Wa inma muyiza ala ad-dawabi wal hayawanat biilmihi wa bayanihi, na hakika si vingine amepambanuliwa mwanadamu juu ya wanyama wengine na hayawani wengine kwa ilmu yake na kwa kutamka kwake. Fa idha adima al-ilma baqiya ma'ahu al-qadru al-mushtarak bainahu wa baina sa'iri ad-dawab, atakapokuwa amekosa elimu huyu mtu, basi atakuwa itabakia baina yake yeye au itakuwa pamoja na yeye kile kiasi chenye kushirikiana kilichopo baina yake yeye na baina ya wanyama wengine. Wa hiya alhayawaniyatu almahdha, nao ni ule unyama uliotakasika. Fala yabqa fihi fadlan alayhim, kwa hiyo hakubaki kwake yeye fadhila yoyote juu yao. Bal qad yabqa sharran minhum, bali inawezekana kukabakia shari zaidi kwake mwanadamu kuliko hao wanyama. Kama qala ta'ala fi hadha as-sinf min an-nas, kama alivyosema Allah aliyekuwa ametukuka kuhusu aina hii ya watu, inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi as-summu al-bukmu alladhina la ya'qilun, hakika wanyama walio waovu zaidi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni viziwi, mabubu ambao hawafahamu. Fahaulai humul juhalu, hawa ni wale wajinga. Walau alima Allahu fihim khaira la asma'ahum, lau Allah angelijua kwamba kwao kuna kheri angewasikizisha wao, wangekuwa wao wanasikia wao. Ay laysa indahum mahallun qabilun lilkhair, maana ni kwamba hawana wao mahali penye kukubali ile kheri. Walau kana mahalluhum qabilan lilkhair, lau pangelikuwa mahali pao ni penye kukubali kheri, la asma'ahum ay la afhamahum, angewafahamisha wao. Fassam'u hahuna sam'u fahmin, kusikia hapa ni kusikia kwa kufahamu, ni kusikia kwa ufahamu. Wa illa fasam'u saut hasilun lahum, lakini kusikia kwa sauti kunapatikana kwao. Wabihi qamat hujjatullahi alayhim, na kwa hilo wabihi, na kwa hilo la kusikia sauti, Qamat hujjatullahi alayhim, imesimama hujja ya Allah juu yao. Qala ta'ala wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Amesema Allah aliyakuwa ametukuka, wala msiwe kama wale ambao wamesema tumesikia na hali ya kuwa wao hawajasikia, kwa maana hawakufahamu kitu. Kwa hiyo maneno haya yanaposemwa, kama yaingia kweli kwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuwa nyoyo zao ni zenye kukubali khair, watafahamu kitu cha ziada kupitia maneno haya ya huyu mwanachuoni ambayo amejenga juu ya msingi wa Qur'an. Na yule ambaye hajafahamu, ambaye Allah hakujalia katika moyo wake mahali pa kheri, atafahamu vingine tofauti, ataona kwamba ni mujarrad wa kutukana, mujarrad wa kubeza. Na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika moyo wake kheri, kuwa ni moyo wenye kukubali kheri, huwa mahallun lilkhair au qabilun lilkhair, mahallun qabilun lilkhair, ni mahali penye kukubali khair, atafahamu maana nyingi za ziada zinazopatikana katika maneno haya ya mwanachuoni huyu rahimahullahu ta'ala. Lakini utakaofahamu tu tofauti yako wewe na wanyama wengine ni ile ilmu aliyokupa wewe Allah subhanahu wa ta'ala na ule uwezo wako wa kusema. Ar-Rahman allama al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwingi wa rehma ameifundisha Qur'an. Tena khalaqa al-insan, amemuumba mwanadamu, alafu allamahu albayan, akamfundisha kutamka. Kwa hiyo hizi ni sifa ambazo mwanadamu anasifika nazo. Ameumbwa, amefundishwa Qur'ani, anajua kusema. Tuyache haya maneno kwanza ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ilivyo katika Miftahu Dar as-Saada kwenye juzuu hii ya kwanza ukurasa wa 217. Ibn Abd al-Barr rahimahullah ta'ala akimnukuu mmoja katika udaba kwenye kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilm anasema: ra'aytu al-ilma sahibuhu sharifun wa in waladathu aba'u al-li'amu. Ra'aytu al-ilma sahibuhu sharifun wa in waladathu aba'u al-li'amu وليس يزال يرفعه إلى أن يعظم قدره القوم الكرام وليس يزال يرفعه إلى أن يعظم قدره القوم الكرام ويتبعونه في كل أمر كراعي الضأن تتبعه السوام ويحمل قوله في كل أمر ومن يك عالما فهو الإمام فلولا العلم ما سعدت نفوس ولا عرف الحلال ولا الحرام فبالعلم النجاة من المخازي وبالجهل المذلة والرغام هو الهادي الدليل إلى المعالي ومصباح يضيء به الظلام كذاك عن الرسول أتى عليه من الله التحية والسلام. Maneno mazuri kabisa ya kiilmu yakielekeza kwenye fadhila za ilmu na ulama. Anasema rahimahullahu ta'ala an-Nadhim, anasema au ash-sha'ir anasema ra'aytu al-ilma sahibuhu sharifun, asema nimeiona ilmu, yule mwenye hiyo ilmu mtu wake ni mtukufu. Mimi nimeona hivyo kwamba mtu aliyebeba ilmu anakuwa ni mtu mtukufu. Wa in waladathu aba'u li'amu, ijapo wakimzaa yeye wazazi walioduni.
Hata kama amezaliwa na wazazi walioduni, lakini yeye atakuwa mtukufu kwa sababu ya ilmu. Walaysa yazalu yarfa'uhu, haitaacha kuwa inamnyanyua hiyo ilmu, itaendelea kumnyanyua na kumtukuza ile hiyo ilmu, ila an yu'adhima qadrahu alqaumu alkiramu, mpaka wataliadhimisha jambo lake, watakiadhimisha cheo chake watu watukufu, watu wakubwa wakubwa na watu watukufu watukufu watampa heshima kwa sababu ya ilmu. Wayattabi'unahu fi kulli amrin, na watamfuata yeye katika kila jambo. Karai dhani, kama vile anayechunga mbuzi na kondoo, kama yule anayechunga kondoo. Karai dhani yatba'uhu sawamu, wanamfuata wanyama wenye kulisha. Karai dhani. Wayuhmalu qawluhu fi kulli amrin, na itachukuliwa kauli yake katika kila jambo. Waman yaku aliman fahuwa al-imam, na yoyote atakayekuwa alim basi yeye ni imam, ndiye kiongozi. Kwa nini? Falaula alilmu ma sa'idat an-nufus, ma sa'idat nufusun, lau kama si ilmu nafsi zisingetukuka, lau kama siyo ilmu nafsi zingekuwa duni, yani zisingekuwa tukufu. Wala urifa alhalalu wala alharam wala alharam, wala isingelijulikana halali wala haram. Fabililmi annajatu min almakhazi, kwa sababu ya ilmu kuna kuokoka na fedheha. Wa biljahli almadhallatu warrigham, lakini kwa ujinga, ndani ya ujinga, katika ujinga kuna udhalili na kuna kuanguka chini, ukafidikia na uso wako utaporomoka kwa sababu huna ilmu. Huwa alhadi, ilmu ndiyo yenye kuongoza. Ad-dalilu, ndiyo dalili, ila almaali, kwenye mambo matukufu. Wa misbahu yudhi'u bihi adh-dhalamu, na ndiyo taa kutoa mwangaza kwa hiyo taa giza, ni taa katika giza. Kadhaka ani rasuli ata alayhi min Allahi at-tahiyatu wassalam, kama hivyo imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, imekuja hivyo. Kadhaka ani rasuli ata, kama hivyo imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alayhi min Allahi at-tahiyatu wassalam. Kwa hiyo maneno haya aliyoyataja al-Imamu Ibn Abd al-Barr kwenye kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilmi kutoka kwa baadhi ya washairi ni maneno ya kuzingatiwa vile vile, kwamba mtu pamoja na uduni wa nasabu yake, pamoja na udhalili wa hali yake, lakini udhalili huu utamuondokea kama akiwa amekuwa ni mtu wa ilmu. Maadamu amevana na ilmu, udhalili utaondoka na uduni utaondoka, atakuwa mtu mtukufu. Hivi ndivyo ilivyokuwa ilmu. Hata siku moja yule Ata bin Abi Rabah, Ata bin Abi Rabah tunafahamu sisi, tumesoma katika sira yake au twasoma sisi baadhi ya maneno ya ahlul ilmi na tarikhi yake na tarjama yake. Ukisoma utamwona Ata asili yake ilikuwa ni mtumwa. Ata alikuwa ni mtumwa Ibn Abi Rabah rahimahullahu ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimnyanyua Ata ibn Abi Rabah kwa sababu ya ilmu. Siku moja alikuja mmoja katika wafalme wa Bani al-Abbas, alikuja Makka kwa ajili ya kufanya ibada ya haji.
Yeye na watoto wake. Alipofika Makka wakawa wametatizika katika baadhi ya masala miongoni mwa masala ya haji. Wakaulizia, wakaambiwa kwamba mtu ambaye ni mtu wa ilmu hapa anayefaa kuulizwa ni Ata bin Abi Rabah. Mkitaka fatwa nendeni kwake. Pamoja na kuwa Ata ni mtumwa, kwa sababu katika wasifu wake kwanza ni mtu mweusi, alafu ana nywele za kipilipili, alafu pua yake ni kalbaqilla, kama ngwara, ni aina fulani hivi za maharage, kama kijitumba cha harage hivi. Wanamuelezea hivyo Ata bin Abi Rabah. Abi Rabah kana abdan aswad. Ata bin Abi Rabah kana abdan aswad, alikuwa ni mtumwa mweusi. Limra'atin min ahli Makka, tena ni mtumwa wa mwanamke mmoja katika watu wa Makka. Wa kana anfuhu kaannahu baqilla, na ilikuwa pua yake ni kama ni ngwara. Kusema ngwara ni aina katika aina ya maharage. Sasa alikuja mmoja katika wafalme, sio Bani al-Abbas, ni katika wafalme wa Bani Umayya, Suleiman ibn Abdul Malik ambaye alikuwa ni Amirul Mu'minin, akaja kwa Ata, yeye na watoto wake, akakaa kwake. Alikuwa anaswali, alipomaliza kuswali akaondoka pale, wakawa wao anaondoka na kwenda zake, wao wanamuuliza kuhusu manasikul hajj. Basi akawa amegeuka upande mwingine, anawajibu tu, wala watazami, sijui jambo gani, anasema tu, yani hajali kwamba kuna nani wala nani, au ni wafalme wamekuja. Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwan ibn al-Hakam ni mtawala wa daula ya Kiislamu, sehemu kubwa katika ulimwengu. Lakini Ata abdun aswad liamatin au limra'atin min ahli Makkah yus'al 'anil ilm, anaulizwa sasa, hata mfalme anahitajia kutoka kwake, sasa anajibu kama vile la shay. Akawaambia watoto wake Suleiman, akamwambia quma, wakasimama. Quma, simameni, faqama, wakasimama. Waqala ya baniya, akawaambia enyi watoto wangu, la taniya fi talabi alilmi, msifanye uvivu katika kuitafuta ilmu. Fa inni la ansa dhullana baina yaday hadha alabd alaswad, kwa hakika mimi sitasahau udhalili wetu mbele ya huyu mtumwa mweusi. Tumedhalilika sana. Nini? Kwa sababu sisi majahili. Kwa hiyo wanangu, tafuteni elimu, jikazeni muitafute ilmu. Tumedhalilika sana. Sitomuuliza wala hajali, ajibu tu, ataja aya, ataja hadithi, alafu wala hajali. Kwa hiyo tafuteni ilmu. Sasa mmoja katika wenye kumuelezea anasema huyu Abu Muhammad ambaye ni Ata, kana mufalfal ash-sha'r, alikuwa ni mwenye nywele za kipilipili. Maumbile ya watu katika Uislamu hayana nafasi, wala aina za watu hazina nafasi, kwa sababu sote sisi ni min Adam wa Adam min turab. La fadla liarabiyin ala ajami, hakuna ufadhila ubora wowote juu ya Muarabu juu ya Muajemi, illa bittaqwa, isipokuwa kwa taqwa Allah azza wa jalla, kwa sababu watu wote baba yao ni Adam, kullukum min Adam wa Adam min turab. Lakini watu wanaweza wakaathiriwa na mazingira yao na takalidi zao, mazingira waliokulia, tamaduni zao, vyakula wanavyokula, na mambo wanayorithishana.
Kwa kiasi fulani ukiangalia katika baadhi ya maeneo utakuta watu wamerithishana ujinga na wamerithishana tamaduni za ovyo, na watu ni mulauna bitaradi waraqs. Watu wamekuwa wamezama katika jambo hilo la kucheza na lahu, wamerithishana hivyo, ndio mambo ya tamaduni kwao. Hawafundishwi karam, hawafundishwi almajid, hawafundishwi fadhail, hawafundishwi mahasin al-akhlaq. Wakakulia katika mazingira ya danaa, ikawa kwao ni uduni tu, na wanaridhika na kitu kichache katika mahasini, katika mambo mema, na hawataki kuzisumbua akili zao katika mambo ya kheri. Kuna baadhi ya tamaduni ziko hivyo na baadhi ya watu wako namna hiyo, na huu ni mushkila uko kiasi kikubwa sana katika nchi zetu za Afrika. Vijana wengi hawana himma katika mambo ya ilmu. Hili ni tatizo liko kwa kiasi kikubwa sana katika miji yetu. Himma katika ilmu, kwa vile walivyolelewa na tamaduni walizokulia wao, hawana himma katika talabul ilmi, ile ijtihada katika kutafuta. Mtu hataki kusumbua akili yake, jambo lolote litakalomsumbua akili yeye hataki hilo. Yeye anataka vile vitu vya kawaida kawaida ambavyo watu wote waviweza, vile kushangilia, kucheza, kucheka, kufurahi, yani mambo yale kipuzipuzi. Yeye ndo anayotaka mambo hayo, ataka urahisi kabisa, rahisi kabisa, hataki mambo magumu magumu ya kumsumbua akili. Kwa hiyo uvumbuzi katika mambo katika nchi zetu umekuwa ni mdogo sana. Hili nalizungumza kwa mustawa wa wote, si katika ilmu hii ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wala ilmu ya kujua mambo ya kilimwengu, imma ilmu za tib au ilmu za handasa, kwa maana mambo ya uhandisi, au ilmu kadha wa kadha, bali hata katika mambo ya kimaendeleo, siasa na uongozi bora na kadha. Siku zote sisi tuko nyuma, hatuwezi kubuni mambo kwa sababu tunapenda vile vitu rahisi rahisi. Hatuna ubunifu katika akili zetu. Sasa hii hali ni mbaya sana, kwa sababu tutaendelea kuwa watumwa wa kifikra, watumwa katika kila jambo. Sasa jambo kama hili ni jambo la ajabu sana, kuwa mtu Muislamu kijana anayejitambua anakubali kuwa katika hali hiyo, yani katika jambo la dini yake anajua namna Uislamu unavyohitajia nguvu kubwa katika watu kuwekeza kwa kiasi kikubwa kwenye ilmu, kwa kiasi kikubwa sana, na yeye ni mmoja katika hao wahusika katika hilo, kama wanavyosema mmoja katika wadau wa kulifanikisha hilo. Alafu utamwona mtu ajifanya kama vile yeye hahusiki, hayumo, wengine watafanya, yeye mwenyewe yuko kando kidogo, kuna mambo mengine muhimu zaidi. Hivi kweli kuna jambo la umuhimu zaidi la kupewa kipaumbele juu zaidi ya ilmu liko? Au ndio ule uafrika wetu sasa na tamaduni zetu na mila zetu za kuridhika na hali duni? Wewe ushakuwa Muislamu, ushafahamu, ushajitambua, wewe ni kijana wa Kiislamu, una maarifa, watambua mambo, asbabu za wewe kujikomboa kutoka hapo ulipo ukapiga hatua kubwa katika jambo la ilmu, sababu zote uko nazo, alafu wewe wazipuuza zote kama vile hazipo, watosheka na hali duni kabisa, hali dhaifu kabisa ya kiilmu. Ndio huu uvivu tunaoona kwa vijana wengi katika jambo la ilmu na kubabaisha babaisha. Miaka yaenda, miaka yaisha, hana anachokijua. Ukiangalia alichokipata ni kidogo sana.
Kwa nini? Kwa sababu hataki kusumbua akili yake. Eti ama aminyane ahifadhi Qur'ani, aminyane ahifadhi hadithi, aminyane kikweli kweli mpaka afahamu kwamba ni masomo mathalan ya nahwu au masomo mbalimbali ya lugha, aminyane kweli kweli ajue. Yeye hataki hilo. Ya nini? Kujitia dhiki. Kwa hiyo aona kwamba anajitia dhiki na kujisumbua. Lakini wallahi umma wa Kiislamu na umma, dini ya Kiislamu inahitajia watu kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana katika elimu. Sana. Leo watu wanaosoma mambo ya kilimwengu huko, lau kama si shahada na kazi, asingekwenda mtu. Watu wangetafuta kazi rahisi rahisi tu. Sikia huyu konda, yule si bodaboda, yule sijui auza nini, sijui auza keki, yule sijui auza mikate, yule auza miogo. Basi zile kazi rahisi rahisi za kupata pesa. Yule ataka kubeti, yule ataka kufanyaje sijui. Basi apate pesa haraka haraka afanye starehe basi. Lakini jambo la kukaa kutafakari na kubuni vitu. Leo mtu anaweza kusoma mambo ya tibu, udaktari, akasoma hapa Tanzania, mwingine akasoma Amerika, mwingine akasoma Russia, mwingine akasoma China, mwingine akasoma Uturuki. Wanakuja watu tofauti tofauti kabisa. Utashangaa, huyu sasa ukasomaje huyu? Mbona huyu yuko hivi? Huu ni mfano tunatoa. Nazungumza kwa iliyokuwa aghlab. Kwa ila kuna watu wamesoma umuhimu wana maarifa, lakini tunazungumza ile hali halisi ilivyo. Leo watu wanalalamika hiki, wanalalamika kile, wanalalamika kile, lakini watu ndio sisi sisi. Akipewa huyu leo avuruga, akija huyu kaiba, akifanya hivi karibu, akifanya hivi. Yaani sisi tuna matatizo gani? Sasa mambo hayo tutakatuyalete mpaka kwenye dini, hili jambo haliwezi kuwa, haliwezi kuwa. Lazima likemewe jambo hili, lazima likemewe na vijana wazinduliwe, walifahamu jambo hili. Kwa hiyo sisi tuna masuhulia ya kukumbushana mambo haya. Kwa hakika masuhulia tuliyokuwa nayo ni makubwa sana, na hatua ya mwanzo kabisa ya kimabadiliko ni kubadilika wewe kwanza. Sio nataka familia yako na watu wako watu wa kiilmu, basi onyesha mfano na wewe, pambana kwenye jambo la ilmu, onyesha bidii. Naona wakati unakwenda, paadhiniwe kwanza. Naam, Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ametoa ufafanuzi mrefu sana kwenye kitabu chake hiki Miftahu Dari Saada juu ya maneno ambayo yamepokewa kutoka kwa Kumail ibn Ziyad an-Nakhai, ambayo yeye amesimuliwa au ameambiwa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Maneno haya tuliwahi kuyasoma hapa katika majlisi hii, nadhani mwaka mmoja kabla ya huu, katika majlisi hii tuliwahi kuyasoma maneno haya wakati tukiwa tumefungua chuo chetu. Sasa ameyasherehesha vizuri sana, lakini mimi nikitazama wakati naona kama wakati hautaruhusu kuisoma sharhi ya maneno haya. Nitasoma ile matni kwanza, alafu insha Allah hata kama sikukamilisha kwenye majlisi ya kesho nitakuja kukamilisha. Lakini lengo ni kuunganisha yale niliyotangulia kuyasema katika maneno ya Ibn al-Qayyim kwamba mwanadamu amepambanuliwa na mwingine katika wanyama, katika hayawan, kwa sababu ya ilmu na bayani. Na kadhalika sharafu ya nafsi ni ilmu. Bila ya ilmu nafsi inakuwa ni nafsi mbovu. Sasa katika kufidia kuchunga muda, nitayasoma maneno haya ili kuunganisha pale ambapo au kuunganisha yale ambayo nimetangulia kuyasema. Kumail bin Ziyad an-Nakhai, mmoja katika tabi'in rahimahullahu ta'ala, anasema maneno haya yafuatayo: Akhadha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu biyadi, aliushika Ali ibn Abi Talib mkono wangu. Ali ibn Abi Talib Alinikamata mkono siku moja. Fa akhrajani nahiyat aljabbana, akanitoa mimi katika upande wa makaburi. Falamma ashara, wakati alipofika jangwani, kama vile unasema amsa, ameingia katika wakati wa jioni. Asbaha, ameingia katika wakati wa mchana wa asubuhi. Adha, ameingia katika wakati wa duha. Kwa hiyo ashara ameingia kwenye jangwa, amekwenda mpaka falamma ashara, mpaka alipofika jangwani. Tanafasa suadaa, alivuta pumzi ndefu, alipumua kwa nguvu. Tanafasa suadaa, alivuta pumzi ndefu. Thumma qala, kisha akasema Ali bin Abi Talib, ya Kumail, ya Kumail ibn Ziyad, inna hadhihi alquluba aw'iyatun, ewe Kumail mtoto wa Ziyad, hakika hizi nyoyo ni vyombo vya kuhifadhia. Hizi nyoyo hizi ni vyombo vya kuhifadhia. Fahfadh anni ma aqulu lak, basi hifadhi kutoka kwangu yale nitakayokuambia. Nyoyo hizi ni vyombo vya kuhifadhia vitu. Sasa hifadhi kutoka kwangu yale nitakayokuambia. Annasu thalathatun, watu wako katika makundi matatu. Sasa wewe jichagulie kundi lako, alafu liharakishie kundi hilo kuliendea. Faalimu rabbaniyu, kundi la kwanza ni mwana wa chuoni mwenye kumjua Allah, mwana wa chuoni mlezi. Wa mutaallimun ala sabili najatin, na mwenye kujifunza ambaye yuko katika njia ya kutafuta uokofu. Wa mutaallimun ala sabili najatin, na mwenye kujifunza ambaye yuko katika njia ya kutafuta uokofu, tafuta kuokoka huyu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hamajun ra'aun, na wapumbavu wajinga. Wa hamajun, na wapumbavu, ra'aun, wajinga. Atba'u kulli na'iqin, ambao ni wafuasi wa kila anayepiga kelele. Kila atakayezungumza huko kasema jambo lake, wao watafuata. Kasikiza huku atafuata. Hamaj alhumqa, ra'aun aljuhalu, wajinga hao. At-tagham alahdath alladhina la manzilata lahum 'inda an-nas, watu ambao hawana daraja yote mbele za watu. Yamiluna ma'a kulli rihin, watu ambao wanamili na kila upepo, tayari kumili. Idha rihu malat mala haythu tamilu, upepo utakapomili basi na anamili kule utakapoelekea. Lam yastadhi'u bi nuri alilmi, hawajapata mwangaza kwa nuru ya ilmu. Nuru ya ilmu haijawaingia wao, kwa hiyo hawana mwangaza. Walam yalja'u ila ruknin wathiqin, na wala hawakuegemea kwenye nguzo iliyo madhubuti. Ya Kumail, alilmu khairun min almal. Kwa tayari tushayafahamu makundi matatu, sio? Alalimu arrabbani wa mutaallimun ala sabili najatin wa hamajun ra'aun atba'u kulli na'iq yamiluna ma'a kulli rihin lam yastadhi'u bi nuri alilmi, kwa sababu ile ilmu ina nuru yake. Sasa mtu anaweza akasoma kidogo tu, hajafika kokote akaacha ile ladha ya ilmu, hajaigusa bado, huyo karudi nyuma. Hawa watu ni watu wa hatari sana, wako katika hali ya hatari sana, kwa sababu hatari yao ni kwamba yamiluna maa kulli rihin, hawa upepo wowote unaweza ukawasomba hawa. Sasa hebu angalia wewe, wasoma kusoma kwako kote, pengine kuisoma Qur'ani mwanzo mwisho hujui, au hujui maana yake sahihi.
Hujasoma vitabu vya ilmu vya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukayajua mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila masala, bado hujajua katika misingi ya lugha, vitabu vya nahwu vidogo vidogo tu bado hujasoma. Pengine ukamjua huyu ni fa'il na huyu ni mafuuli, hii ni maf'ul mutlaq, hii ni hali, hii ni tamyizi, huyu ni maf'ul ma, hujui wewe, wenda tu. Sasa hii hali ya ulimwengu ilivyokuwa imejaa upotoshaji namna wewe utakwepaje wewe? Hujui misingi ya aqaid, hujui chochote katika mambo ya aqaid kwa misingi kile talbisi ndogo tu wayumba. Kwa nini? Kwa sababu ghairu muassal katika jambo la ilmu, bado hujaingia katika ladha ya ilmu. Haya, sasa hali hiyo waachaje kusoma wewe? Kwa hali hiyo wewe wapuuza vipi kusoma? Sio ndio ujitahidi sasa, usije ukadanganywa. Sasa kuna watu wa aina hiyo, hamaj ra'a'un atba'u kulli na'iq yamiluna ma'a kulli rihin lam yastadhi'u binuri al-ilmi wa lam yalja'u ila ruknin wathiqin. Bado hili kundi ni kundi lio katika hali ya hatari sana, hasa katika ulimwengu huu uliojaa viroja vingi, uliojaa mitihani na misukosuko mingi. Unatakiwa utoke hapo kwa salama yako na salama ya familia yako, watoto wako, wake zako, ndugu zako, uwe madhubuti, ukoo wako, mji wako. Soma, asipatikane mtu wa kubabaisha katika jambo la dini yenu. Ya Kumayl, alilmu khairun min almal, ewe Kumayl, ilmu ni bora kuliko mali, kwa wenye kuelewa. Lakini kuna watu hawaelewi hilo. Kwa nini? Alilmu yahrusuk, elimu itakulinda. Wa anta tahrusu almal, na wewe unailinda mali. Elimu itakupa ulinzi, itakulinda, bali hiyo elimu italinda mali yako, kwa sababu una elimu utajua kufanya tadbiri katika mali yako. Lakini almalu wa anta tahrusu almala walmalu tanqusuhu an-nafaqa, na mali inapunguzwa na kutoa. Walilmu yazku ala al-infaq, na ilmu inaongezeka kwa kuitoa. Wa fi riwayatin ala al-amal, walilmu yazku ala al-amal, na ilmu inazidi inakuwa kwa kuitoa, kwa kufanyia amal. Walilmu hakimun, na ilmu ni hakimu, ndio inahukumu mambo. Elimu ndiyo inayohukumu mambo. Walmalu mahkumun alayhi, na mali ni yenye kuhukumiwa. Ya Kumayl, mahabbatu alilm dinun yudanu biha, ewe Kumayl, mapenzi ya kuipenda ilmu ni dini ambayo watu huabudu kwa dini hiyo. Alilmu yuksibu alalima at-ta'ata fi hayatihi, elimu inampa wanawachuoni taa katika uhai wake. Wa jamilu al-uhduthati ba'da wafatihi, na uzuri wa mazungumzo wa utajo baada ya kufa kwake, atatajwa kwa kheri. Wa sani'atu al-mali tazulu bizawalihi, na sanaa ya mali itaondoka kwa kuondoka yeye. Akishakufa watu watagawana mali, khalas, kadhia imeisha. Ya Kumayl, mata khuzanu al-amwal wa hum ahya'un, ewe Kumayl, wamekufa waliohodhi mali na hali ya kuwa wao bado wako hai, shakufa. Walulamau baqun ma baqiya ad-dahru, na maulama ni wenye kubakia muda wa kubakia wazama, muda wakati upo na maulama wako hai. Wanatajwa maulama Ash-Shafi'i, Ahmad na wengine walikuwa kabla yao na walikuja baada yao, ha? Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i, Ahmad rahimahumullah ta'ala, Sufyan ibn Uyayna والثوري والأوزاعي وابن المبارك البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه والدارمي وابن خزيمة وابن حبان كأنهم أحياء، kana kwamba wako hai, labda wako mahali fulani hivi, lakini washakufa miaka mingi iliyopita.
Je, katika wakati wao hakukuwa na matajiri? Wewe wamjua tajiri gani katika wakati huo? Atajwe kwa lipi sasa? Ha? Tajiri alitajwa Qarun kwa ubaya tena, kwa ule ubaya aliofanya. Alikuwa na mali kweli kweli. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim. Sawa, kwa ametajwa, lakini ametajwa kwa ubaya. Lakini ulama hutajwa kwa kheri. Ayanuhum mafqudatun, dhati zao zimekosekana, yani hawapo. Al-Bukhari hayupo, Muslim hayupo, Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah hawapo. Lakini wa amthaluhum fil qulubi mawjudatun, na mifano yao katika nyoyo zipo, ni yenye kupatikana. Ha inna ha huna la ilma. Ali akasema ha, hakika hapa pana ilmu. Akaishiria kwa mkono wake kwenye kifua chake. Lau asabtu lahu hamalatan, lau ningempata wa kuibeba. Kwa sababu shida nyingine iko hivyo, pengine wakapatikana maulama wakubwa, watu wenye faida nyingi, wakazungukwa na watu wapumbavu watupu, hawataki kusoma, wakazungukwa na wajinga watupu. Ndio mpaka kuna wengine mtu ana elimu akaona sasa nitawafanyaje, labda niweke ngoma hivi, wapige ngoma hivi watakuja. Ndio baadhi ya washauri walikuwa wakikaa katika madarisi zao, sasa wajua siku nyingine tu tunapiga piga ngoma katika madrasa ili watoto waje, kwa sababu watoto wa Kiafrika wanataka kucheza ngoma tu. Kwa hiyo ukishapiga mdundo hivi watoto wanakuja nao, mdundo ukizima wakimbia ndio zao. Hali mbaya kabisa. Sasa asema ha inna ha huna la ilman law asabtu lahu hamalatan, hakika hapa pana ilmu, laiti ningelimpata wa kuibeba. Bal asabtuhu laqinan, bali ghaira ma'munin alayhi, bali nimempata aliyemwepesi wa kuelewa. Bal asabtuhu laqinan ghaira ma'munin alayhi, bali nimempata mwepesi wa kuelewa lakini si mwenye kuaminiwa juu yake. Yastamilu alata ad-dini lidunya. Sasa mtu wa namna hiyo atakuwa afaa kweli? Anatumia ala ya dini kwa ajili ya dunia, kweli anaufahamu, lakini ataka kutumia dini kwa maslahi ya dunia yake. Yastadhhiru hujaj Allahi ala kitabihi wa bini'amihi ala ibadihi, atakudhihirisha hoja za Allah juu ya kitabu chake na kwa neema zake juu ya waja wake. Au munqadan lil ahli alhaqi la basirata lahu fi ihyaihi, au ni mwenye kuwafuata watu wa haki lakini hana utambuzi yeye katika kuhuisha kwake. Yanqadihu shakku fi qalbihi bi awwali aridin min shubhatin. Tutakuja kuanzia hapa katika maneno haya. Haya matni tu ya maneno ya Ali bin Abi Talib anamwambia Kumail. Naona wakati umeisha. Sharhi si itakuwaje? Na kuna sharhi ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika juu ya maneno haya ambayo amesema alwajhu at-tasi wal 20 ba'da al-mi'a ma rawahu Kumayl ibn Ziyad an-Nakhai قال أخذ علي بن أبي طالب رضي الله عنه بيدي فأخرجني ناحية الجبانة فلما أصحر جعل يتنفس السعداء. Mpaka mwisho wa maneno yake Al-Imam, kwa sababu hadithi hii au maneno haya athari hii kutoka kwa Ali bin Abi Talib imekuja kwa njia nyingi, baadhi yake asanid mudhlima fihi jahala fi kadha, lakini katika A'lamul Muwaqqi'in kitabu cha Ibn al-Qayyim, kitabu kingine watu wamezoea kuita I'lamul Muwaqqi'in, nishakueleza hapa, lakini tahqiqi inaonyesha jina lake tu A'lamul Muwaqqi'in kwa fathi ya hamza. Katika A'lamul Muwaqqi'in al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala alipoinukuu athari hii akasema wa huwa hadithun mashhurun 'inda ahli al-ilmi yustaghna 'an al-isnad li shuhratihi 'indahum. Ni hadithi mashuhuri mbele za watu wa ilmu, Hujikwasia watu kuacha isnadi kwa sababu ya umashuhuri wake kwao. Lakini kwa ufupi nitaka kukisema, namaliza mazungumzo yangu haya nilikusudia kuyasoma, nitakuja kuendelea nayo kesho insha Allah, kama mtakuwepo hapa au kama mtatoroka basi nitasema mtarushiwa huko mbele ya safari, lakini tutakuja kuyamalizia kwenye majlisi nyingine insha Allah, kama ni moja, mbili, tatu. Kwa ufupi ni kwamba nafsi ni kitu dhalili sana. Wewe utaka kujua hali yako wewe ya nafsi yako, wewe soma historia za mambo ya badul khalq, mwanzo wa kuumbwa viumbe, watu walivyogawanyika, miji walioishi, asili zao na kila kitu chake. Utaona hizo karne za katikati hapo kuna watu hawakupata kheri kama hii ambayo wewe uko nayo. Lam yastadhi'u binuri alilm, watu walikuwa wakiishi katika hali za mila na tamaduni za makao yao na makabila yao, vijijini huko, watu wengine wakiishi kwenye mapango, wengine wakiwa hawana nguo, wanavaa videmu na vibwende, sawa, wavaa ngozi au majani ya miti, magome yale ya miti au majani. Hawajui mal Bukhari wala Muslim, hawajui kabisa. Hawajui kwamba kuna matni ya aqida tahawiyya, sio alwasitiyya, sio kadha. Wewe rudi tu nyuma waangalie watu wa familia yako ambao wewe umewadiriki, alafu baba zao, babu zao, utaona watu walikuwa wanaishi katika hali ya ajabu kabisa. Nazungumza hivyo wengi watu waliotoka katika nchi hizi za Kiafrika na miji yake. Wewe angalia, hebu ipeleleze ile familia yako, alafu wewe umetoka tokaje hapo mpaka wajua leo kwamba sio Sharh Sunna al-Muzani, eh? Umejuaje hii wewe? Ilikuwaje? Lakini ukiangalia pengine mmezaliwa nyinyi katika familia yenu baba mmoja mama mmoja, mwenzako hayupo kabisa. Ukiambia Sharh Sunna al-Muzani anajua vipi aliwa hiyo? Pengine labda ajua ni chakula. Haelewi, hayuko kabisa. Lakini ndugu yako mmezaliwa pamoja, pengine ni mkubwa yeye kuliko wewe, haelewi kabisa. Unanielewa ninachokisema? Yaani kwanza wewe jitafakari, jitafute kwenye familia yako, waangalie watu wako waliokuzunguka, uone namna maisha wanayoishi katika jambo, nazungumza katika jambo la dini, kwa sababu sisi mara nyingi tunawatazama watu katika upande wa kilimwengu. Hata nilisoma mahali fulani habari ya alimamu mmoja katika wanawachuoni, simkumbuki ni nani, nikimkumbuka nitamtaja. Lakini sisi mara nyingi tulivyo kibinadamu huwa tunawatazama watu katika jambo la kilimwengu zaidi, kapata nini, fulani ana nini, fulani kafanikiwa. Lakini ile kufanikiwa kwake sisi tuaiangalie ile dunia yake, alafu na sisi tunatamani tuwe kama yeye. Yani huu ni ujinga uliopitiliza. Allah subhanahu wa ta'ala wewe amekutoa huko uliko, ukafahamu fadhila zake, ukafahamu ilmu, ukafahamu kwamba kuna ahlul ilmi na kuna mambo ya kiilmu mbalimbali ambayo wewe utakiwa uyajue na huyajui. Mwenzako bado hajapata ufahamu, maana ni ufahamu wa mwanzo wa kujua kwamba ala, kumbe kuna hili, kuna hili, natakiwa nijue hili na hili, alafu nimfahamishe huyu, nimfahamishe na yule, eh? Alafu ushalijua hilo, waona kwamba yule mwenzako ambaye hajajua hilo yuko katika kheri kubwa kuliko wewe, kwa sababu yeye pengine akakucheka wewe. Na ndivyo ilivyo, mtu ambaye hajui kitu anaweza kumcheka yule ambaye anajua. Hii ni kawaida, ipo katika hali zetu. Sasa Wewe usimtazame ndugu yako katika mtazamo wa kilimwengu bahta. Niliwahi kutoa khutba siku moja hapa, nikazungumzia mtazamo wa watu wa kidunia huwa wanapotazama mambo na mtazamo wa watu wa ilmu. Nikataja kisa cha Qarun, nitoa katika hutuba moja hapa, inshallah nitakuja kutaja mara nyingine. Watu walipomuona Qarun, wale watu wa kilimwengu walimbabaikia, leti na sisi tungepewa mfano walichopewa Qarun. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Twatamani sisi tungepewa mfano waliopewa Qarun, hakika Qarun ni mwenye bahati kubwa kabisa. Kuna haja ya kueleza hili namna watu wanavyoitazama dunia. Sasa wewe unapowatazama ndugu zako, nataka kukunasihi katika hilo, watazame watu wako waliokuzunguka, ndugu al-ashiqa au marafiki, majirani, al-a'mam wa ammat na wengineo, watazame katika mtazamo wa dini, alafu jitazame na wewe, ilikuwaje wewe ukawa hivyo? Je, wale hawastahiki kuhurumiwa? Maana watu wako mbali kabisa katika jambo la dini. Wengine walillahi alhamdu wamejitambua, wakaona kilichobakia kwa wao ni kuingia msikitini kuswali, naswali swala za kitano, khalas. Ikifika Ramadhani atafunga, lakini hana lolote katika jambo la dini analolifahamu, wala hana juhudi yoyote ya kujifunza. Sasa watu hao watakiwa wewe waondoshe pale walipo, lakini kwa kufundisha ilmu, wafundishe ilmu. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Mmoja katika wanawachuoni alikaa katika majlisi moja ya ilmu, wakamwona mtu anapita pale. Yule mtu amepewa sehemu katika dunia, akaacha mudhakara, akawa anamtazama yule mtu, mtazama, lakini mtazamo wake ni mtazamo wa kustaajabishwa na kutamani, yani fulani yule yuko vile, yani kama vile na yeye atamani, natamani na mimi ningekuwa na kipando kama kile na kitu kama kile. Yule shekhe wake pale akamwambia, huenda wewe umetamani kile ambacho yuko nacho fulani. Akamwambia ndiyo, imenipitikia mimi katika nafsi yangu hilo. Akamwambia, waonaje sasa kile ulichokuwa nacho tu apate yeye, alafu wewe upate kile chake, yani hiyo elimu yako yote hapo ilipo itoke hapo iende kwa yule, alafu wewe upewe kile alichonacho, yani urudi uwe mbumbu kabisa, hujui chochote, lakini una vipando vizuri, una mali, una hiki. Wasemaje? Wasema siwezi kutafuta mbadala wa elimu, sikubali hata siku moja. Maneno nimeyaona. Anasema Abu Jaafar at-Tahawi, asema kuntu inda Ahmad bin Abi Imran, nilikuwa mbele za Ahmad bin Abi Imran, famarra bina rajulun min bani dunya, akatupitia mtu katika watu wa dunia, nikamtazama, nikawa nimeshughulishwa na kile ambacho mimi niko nacho katika mudhakara. Akanambia mimi Ahmad bin Abi Imran, kaanni bika qad fakkarta fima u'tiya hadha ar-rajul min ad-dunya, kana kwamba wewe ninavyokufahamu mimi umetafakari kile alichopewa huyu katika jambo la dunia. Qultu lahu na'am. Qala hal adulluka ala khalla hal laka an yuhawwila Allahu ilayka ma 'indahu min al-mal wa yuhawwila ilayhi ma 'indaka min al-'ilm فتعيش أنت غنيا جاهلا ويعيش هو عالما فقيرا. فقلت ما أختار أن يحول الله ما عندي من العلم إلى ما عنده، فالعلم غنى بلا مال وعز بلا عشيرة وسلطان بلا رجال. Kamwambia nikufundishe hila, nikwambie jambo, Unaonaje Allah akubadilishie wewe mali yake akupe wewe, alafu ile elimu ulionayo ihamishwe iende kwa yule, ili wewe uishi katika hii dunia hali ya kuwa ni ghani, tajiri, lakini mjinga, na yule aishi hali ya kuwa ni alim faqir. Akasema Abu Jafar al-Tahawi, mimi si khitari Allah subhanahu wa ta'ala kunibadilishia elimu nilionayo ili nipate vile alivyokuwa nayo yule. Kwa nini? Kwa sababu fal ilmu ghina bila mali, ilmu ni utajiri bila ya kuwepo mali, wa izum bila ashira, na ni utukufu bila ya kuwepo na watu, familia, watu na nini, yani bila ya kuwa na watu wa kunusuru ukoo. Wa sultanu bila rijal, na ni ufalme bila ya kuwa na watu. Hata kama huna watu wa kuwatawala, lakini maadamu una ilmu, wewe ni sultan. Hivi ndivyo walivyofahamu wanawachuoni. Sasa wewe watazame ndugu zako kwa mtazamo wa shafaka, kwamba hawa wako hivi, hawa wanahitaji hawa, au vizazi vyao au jamaa zao wanahitaji hawa. Mimi nimetoka toka vipi huku? Je, mimi nirudi tena huku? La, usitazame, usiangalie hivi, yani litazame hilo vizuri, rudi katika usawa, soma kwa bidii, lakini lengo kuu kabisa ni kuondosha ujinga kwenye nafsi yako na kuukataa ujinga katika familia yako na watu wako waliokuzunguka. Ukatae kabisa. Kama watu waliishi katika jahili huku, basi isiwe wewe wala wasiwe wale ambao wamezalikana na wewe au waliokuzunguka, wasiishi katika jahili. Lakini hilo haliwezekani mpaka ufanye kitu. Sasa katika mambo ya sharafu na hasabu, wanawachuoni wanasema watu wako aina katika familia wako katika mafungu manne. Lazima apatikane mtu wa kujitoa muhanga wa kujenga. Kama katika familia yenu kulikuwa na machifu na mabwana wakubwa, basi huyo aliyeleta hiyo fakhri wanamuita banin. Alafu kuna mubashirun, alafu kuna muqallid, alafu kuna hadim. Nitakuja kutoa maelezo mara nyingine insha Allah. Vizazi vinne: Al-Karim, Ibn al-Karim, Ibn al-Karim, Ibn al-Karim, Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Amjad. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.